Naomba kwa heshima nimkaribishe Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa salamu. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano, Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Tanzania, Katibu Mkuu Kiongozi, Mama Mpango, waheshimiwa viongozi wastaafu, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa viongozi wa dini, viongozi wote wa serikali mliopo pamoja na wa vyama vya siasa, itifaki imezingatiwa, mabibi na mabwana. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na uzima na kutuwezesha kukutana leo hapa katika shughuli hii muhimu sana kwa nchi yetu ya kumwapisha Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nami niungane na walionitangulia katika kutoa pongezi za dhati kwako Mheshimiwa Philip Mpango kwa jukumu hili kubwa ambalo umekabidhiwa na Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Mpango namfahamu vizuri, ni mtu ambaye nimefanya naye kazi, yeye akiwa waziri wa fedha na mimi nikiwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa. Ni mtu mwenye weledi mkubwa, mchapakazi na mwadilifu sana. Kwa hivyo ninasema kwamba nafasi uliyopata kwa kweli unastahili. Hongera sana. Pili, natambua kwamba katika jukumu lako jipya sasa utakuwa mwenyekiti wa kamati inayoshughulikia masuala ya muungano, kazi ambayo alikuwa nayo Mheshimiwa Rais na aliifanya kwa ufanisi mkubwa kiasi cha kwamba matatizo mengi au tuseme changamoto nyingi za muungano zilikuwa zimeshapata ufumbuzi, bado chache sana. Sina shaka yoyote kwamba chini ya uongozi wako sasa zitaweza kumalizwa zilizobaki na zile mpya ambazo zitakuwa zinajitokeza, kwa sababu kama tunavyotambua muungano ndani yake kuna mambo ambayo yatakuja mapya. Kwa hivyo nichukue fursa hii kukuahidi kwamba mimi binafsi na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tutakupa ushirikiano wa kutosha ili kuweza kukamilisha changamoto zote ambazo zinakabili muungano wetu ili uweze kuwa imara zaidi na kwa maslahi ya wananchi wa pande zote mbili. Nimalizie kwa mara nyingine tena kukuombea kwa Mungu aweze kukusaidia katika majukumu yako mapya, na kama nilivyosema, sisi tutakupa ushirikiano wote ambao utauhitaji. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na Mheshimiwa Rais nakushukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Mheshimiwa Rais,